Kwa hiyo kwanza nataka kuwashukuru wote ambao kwanza mlijitokeza kujiandikisha kwa kutambua umuhimu wa siku hii ya leo. Lakini la pili ni washukuru wote ambao mmekuja kwa ajili ya kuwachagua viongozi wetu. Na wapongeza kwa dhati, na wale ambao bado wako majumbani wasikae huko, waje kuwachagua viongozi wetu hapa kijijini. Lakini kwa namna ya pekee pia ninapenda kuwashukuru sana wanakijiji wenzangu wa kijiji cha Kasumo, wilaya yetu ya Buhigwe. Mmekipatia chama changu cha Mapinduzi heshima kubwa. Kwa hiyo wanakijiji wenzetu ambao ni wa vyama vingine vya siasa wamefanya uamuzi kwa kazi nzuri ya Chama cha Mapinduzi katika kijiji chetu, katika kata yetu, katika wilaya yetu, mkoa na taifa kwa ujumla. Wameamua kwamba hawataweka mgombea upande wa vyama vingine. Napenda kuwashukuru sana. Maendeleo hayana chama, hiyo ndiyo inavyotakiwa, ili wanakijiji tushikamane kusukuma maendeleo ya kijiji chetu. Kasumo oye! Kasumo oye! Kwa kweli mmenipa raha sana, nimejisikia vizuri, na bila shaka rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan mmempatia heshima kubwa mwenyekiti wa chama chetu. Jipongezeni tena kwa kujipigia makofi. Kwa hiyo mnaona mnampa nguvu, na mimi kwa kweli msaidizi wake mmenipa nguvu kubwa ya kuendelea kusukuma maendeleo katika kijiji chetu, wilaya yetu, lakini pia katika taifa kwa ujumla. Mmetupa nguvu, na bila shaka tunapoelekea uchaguzi wa mwakani, bila shaka nitajisikia raha kweli mkirudia utaratibu huu huu. Sasa na kwa viongozi ambao zoezi la kuwachagua linaendelea, ninawaomba sana watambue kwamba nafasi walioomba ni nafasi ya utumishi, kuwaongoza wanakijiji wenzetu ili Kasumo yetu ipige hatua kubwa zaidi kimaendeleo. Kwa hiyo napenda kutumia hii kuwaomba wanakijiji wenzangu, wapeni ushirikiano viongozi tutakaowachagua. Kwa hiyo wanapotuomba kwamba sasa kuna jambo hili la maendeleo, twende tushiriki, twende tushiriki. Maendeleo katika ngazi ya msingi ndiyo hasa yaliyo karibu na wananchi. Sisi tunaowatumikia kutoka Dodoma tuko mbali sana. Viongozi ambao wako nanyi hapa kijijini ndiyo hasa wanaobeba dhamana ya kutuongoza sisi wote kupata maisha mazuri, na hasa nikiwaangalia watoto wetu ambao nao wamekuja hapa. Lazima tuijenge Kasumo, tujenge taifa letu, ili wale vijana wale wapate nao maisha bora zaidi kuliko tulioishi sisi hapa kijijini. Kwa hiyo nataka kuwaomba sana wananchi wenzangu na Watanzania kwa ujumla, pale ambapo viongozi wetu wanatuongoza kufanya mambo ya maendeleo, tuitikie wote. Kwa hiyo sio zoezi la kufanyia mzaha, lakini naendelea kuwaomba kwamba chaguzi zote kuanzia hii tuwe watu wa mfano. Watanzania sisi ni watu wa amani, hatutaki vita, hata kwenye kampeni, hata hizo zinazokuja. Nitakuwa na masikitiko makubwa sana nikisikia kwamba hata kijijini kwetu basi changamoto za uchaguzi zimetuletea madhara. Tunaelewana ndugu zangu? Ni jambo zuri, kwa hiyo tulifanye kwa amani na utulivu, na watoto wetu pale wanajifunza. Kwa hiyo baada ya sisi na wao wakifikisha umri wa miaka 18, nao watapanga hapa wafanye uchaguzi mzuri. Kwa hiyo ninawaombeeni baraka, mkae salama. Leo siku nzima nipo, Watakaopata nafasi tunaweza tukasalimiana pale nyumbani. Ninawatakia uchaguzi mwema, uchaguzi wa baraka, na viongozi wetu natangulia kuwapa hongera hao watakaokuwa wamechaguliwa na wananchi wa kijiji hiki. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kasumu oye! Kasumu oye!